Habari zenu wapenzi watazamaji wa Shutikali TV, tuko hapa Shutikali Wear na leo hii tumeweza kutembelewa na shabiki wetu mkubwa na mteja wetu tunaweza kusema amefika dukani. Kwa hiyo tumeona tupige naye story mbili tatu za soka tuweze kusikia maoni yake naye kuhusu mambo mbalimbali ya soka, naye akiwa kama shabiki mkubwa wa klabu ya Young Africans, Yanga wanajangwani. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Filimini Fideli.
Katika msimamo wa ligi tunaona mwaka 2020 umeisha vizuri kwenu nyinyi wanajangwani.
Ndio.
Yanga ni bado ni unbeaten, tunasema hajafungwa mchezo wote mpaka kufikia hivi sasa. Kwa kipindi hiki ambako timu Yanga imeonyesha morali mkubwa sana pindi inapocheza mechi zake, ni kitu gani ambacho unaweza kukisema kwenye kikosi hiki cha Cedric Kaze kwa sasa hivi?
Okay, asante. Kwanza ninachoweza kusema ni msukumo mkubwa ambao ulipatikana baada ya kupata uongozi wa juu wa Yanga. Kitu kilichokuwa kinatusumbua sana ni msimamo hasa wa viongozi ambao tulikuwa nao kipindi cha nyuma. Lakini pili, uongozi uliokuwepo ulikuja na lengo kubwa sana la kutaka ubingwa, kwa sababu ni misimu mitatu sasa ilikuwa imepita hatujachukua ubingwa. Kwa hiyo wakaona ili swala lisiendelee kuzidi na watu wanazidi kuumia. Kwa hiyo walichokifanya ni nguvu kazi pamoja na kusaidiwa na GSM kuona kwamba namna gani tunaweza tukawa na kikosi bora ambacho kinaweza kutusaidia kuchukua ubingwa ili na sisi tukaacha kunyanyasika huku mitaani. Kwa hiyo uongozi ukafanya vizuri na ukasajili. Kikubwa ambacho tunaona kwamba kwanza kinachotufanya tuendelee kuwa kwenye msimamo ni usajili uliofanyika. Usajili uliofanyika ulikuwa ni mzuri sana kwa sababu hatukuchukua ili mradi tu tunasajili kwa sababu ya miemko. Tulichukua wale watu ambao wana consistency ya kuweza kucheza mpira na mtu mmoja mmoja akiwa na ubora wake. Kitu cha nyuma kilichokuwa kinatufanya saa zingine tufeli, tulikuwa tuna wachezaji, sio kwamba walikuwa sio wachezaji, walikuwa ni wazuri, lakini ile ubinafsi wa ubora wa mchezaji mmoja mmoja ulikuwa kidogo unapungua. Unakuta timu labda ina wachezaji ambao ni consistency kama wanne au watano. Lakini kwa sasa ukiangalia kila pande zote zina mchezaji ambaye anaweza kujituma, na hicho ndicho kinachotufanya sisi tuwe na mwamko mkubwa kwamba tunao uwezo wa kuchukua ubingwa, kwa sababu ukiangalia ule uwezo wa mchezaji unaweza ukabadilisha matokeo hata kama zile information ya kocha itakuwa imefeli, lakini mchezaji mmoja mmoja kwa ubora wake anaweza akabadilisha matokeo muda wote. Kweli mimi ninachoweza kuambia washabiki na watu wengine wote ambao wanajua mpira, mpira si kama unavyoweza, yani tuseme mpira ni kama kamari, kwa sababu mpira una matokeo matatu kama inavyosema, kuna kusuruhu, kuna kushinda na kuna kufungwa. Unaona? Lakini nadhani nilikuwa na shauri hata vilabu vyote tuwe na uelewa. Kuna watu wengine wanakuwa na mwemko wa kutaka tu ili mradi timu ishinde, lakini hajui kwamba timu inajengwa vipi mpaka ishinde. Lazima kuwepo na utaratibu wa watu kuwa wanaelimishwa elimu kama hiyo. Kwa mfano ukichukua upande wa Yanga, mimi nashangaa sana naona wanalalamika kwa sababu timu ni maajabu sana kuona kikosi kilichofumuliwa cha Yanga almost kama timu nzima ilikuwa imefumuliwa, wameleta wachezaji wapya, lakini still wale wachezaji wapya wameendelea kuleta matokeo na kuleta matokeo mazuri ambayo yanaonekana kwenye timu, na bado tunaongoza msimu wa ligi kuliko wenzetu. Ukija kuangalia kwa upande wa wenzetu, wale wamekaa na timu zaidi ya misimu mitatu sasa, waliofanya mabadiliko ni wachezaji wachache sana. Kwa hiyo hao wachezaji ambao tuko nao kwa staili wanaoenda nao ni nzuri sana, ambayo itakuja kutupa matokeo ambayo yako sahihi, na tunavyoendelea kwenda mbele ni vizuri. Ukiangalia kama mechi ya juzi watu wanalalamika, lakini kwanza hatuwezi kuwalalamikia wachezaji. Hata uwanja wenyewe mliuona, watu wengi walishuhudia ule uwanja, mvua ilinyesha kubwa sana na ilikuwa inategemea ule mchezo ungeahirishwa uchezo siku nyingine, lakini kutokana na uwanja ulivyokuwa ndio mlioona matokeo. Na imani kama ile uwanja usingenyesha mvua kubwa ya kuonesha kwamba kulikuwepo na madimbu ya maji na zile pasi zilikuwa ziendi kadri, nadhani kama ungekuwa kavu mvua ikunyesha, wale walikuwa wanapigwa goli zaidi ya tatu. Lakini kutokana na uwezo sasa wa wachezaji na kutokana na uwezo wa, kuna wachezaji ambao hawakuzoea kucheza viwanja kama hivyo. Ukiangalia kama Saido, sidhani kama Saido aliweza kucheza kwenye, alipokuwa anacheza huko alikuwa anachezea kwenye viwanja vya namna hiyo. Wenzetu wana viwanja vizuri ambavyo hata mvua ikinyesha vina uwezo wa kutoa yale maji na mchezo ukaendelea kuchezwa vizuri na usione maji. Lakini wamejitahidi kwa uwezo wa hali ya juu na kuweza kupata matokeo. Na unaona kipindi walivyofungwa hawakukata tamaa, walihamasishana, hawakulalamikiana. Mwisho wa siku wakaona sasa watapiga pasi hizo hizo kwa nguvu, lakini ili mradi tu wapate matokeo. Kwa hiyo sare sasa hatuoni kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikatisha watu tamaa, na mtu akaongea kwa nini hawakushinda, kwa nini hakufanya hivi. Atakayekuwa anazungumza hivyo basi tutaangalia kwamba uwezo wake wa kuelewa mpira unakuwaje.
Ndio.
Kwenye raundi ya pili labda, au tuseme tu ni kitu gani kinakufurahisha sana Yanga kwenye msimu huu?
Kwa kweli kitu kinachonifurahisha katika msimu huu, kwanza wachezaji tulionao, quality ya wachezaji tulionayo. Quality ya wachezaji tulionayo ni nzuri sana, ambacho kitu kilikuwa kinatukosti sana hasa kwenye umaliziaji wa mpira ya mwisho au zile pasi za mwisho. Kwa mfano kama sasa hivi tumeingiza ingizo jipya Ntibazonkiza, mnamuona yule akikamata mpira halembi sana, anapokamata anajua pasi ya kwanza, touch ya kwanza nampelekea nani, au akidibo ni anaweza akadibo tu moja mbili ametoa pasi, ambacho kitu kilikuwa kinatukosti sana kupata zile penetration pass ambazo zinaweza kupita mtu mmoja mmoja akafunga. Unaona kwa mfano Kaseke sasa hivi amekuwa kwenye fire, yuko vizuri, akipata ile mpira kupitisha mbio anazo, anaweza akaenda kufunga. Ukimwangalia Yakuba walikuwa wanamcheka kwamba oh, mchezaji gani, lakini sasa hivi unamuona touch anazozipiga, akipata mpira kutangulia mbio anayo, anaweza akafunga. Ukimwangalia Saido vile vile. Kitu kizuri ambacho kingine nilikuwa nakisema, tuna mchezaji ambaye tulikuwa naye Faisal. Faisal ni mzuri sana, mtoto yule anaweza mpira, lakini kuna muda huwa ana delay sana kukaa na mpira mguuni. Kwa hiyo ndo kitu kingine unakuta sehemu ambapo angepaswa kuweka pasi kwa haraka, anasubiri, anavuta, anapiga wa kwanza. Lakini sasa hivi tumepata wale watu wawili mbele ambao wanaweza kutusaidia. Na kitu kingine ambacho kinatupa ujasiri, tumepata mawinga ambao wanaweza kukimbia. Ukimwangalia kama nani TM nani KK Master anaitwa TK Master yuko vizuri sana, ukimwekea mipira ndio maana hata sasa hivi anaweza akadibo kutoka huko akaingia na kupitisha pasi, ana mbio kweli, yani ana mbio ambacho kinaweza kusaidia. Ukiingia huku pembeni napo kuna Kaseka anaweza kukimbiza, ukimweka Faridi Musa napo katikati pale anafanya vizuri. Kwa hiyo consistency ya wale wachezaji na morali, hata tukifungwa tunajitahidi sana. Huku nyuma sasa ndo tumeweka ukuta wa Berlin, huko hawezi kupita mtu, hata akipita ni bahati mbaya. Kwa hiyo makosa madogo madogo yanayoendelea kurekebishwa na kocha, na imani tunapoendelea kuna ingizo jipya litakuja la mchezaji mwingine ambaye ataletwa mzuri tu, ambaye atafika anaingia kwenye kikosi cha kwanza, sio kusubiria kufanya majaribio. Kwa hiyo kile kitatufanya sisi tuendelee kushinda na tuendelee kufanya vizuri. Alafu cha mwisho, tuna alika nyingi nyingi ya vijana ambao wana umri mdogo sana. Mpira wa sasa hivi unachezwa na vijana ambao wana moto, wana bado nguvu. Sawa, tunasema ukubwa dawa, lakini kuna ukubwa ambao mwisho wa siku wanafeli. Kuna mbinu zinazotumika saa zingine damu changa itumike ili iweze kusaidia watu washinde. Kwa hiyo hicho nacho kinatusaidia sana kwa kuangalia ukubwa wa timu yetu tulionao. Vijana ni wengi wenye umri mdogo mdogo ambao wana nguvu, wana kasi, wanaweza kushinda muda wote.
Ikitokea sasa kwa raundi hii ya pili tukaona Yanga raundi ya kwanza imeisha vizuri, bado mnaongoza ligi, hamjapoteza mchezo. Raundi ya pili imekuja ikaendaenda labda mkapoteza ubingwa. Wewe kwako wewe hiyo itakuathiri vipi?
Na kwanza ninachopaswa kusema, siwezi kutabiri matokeo ambayo hayajawa tayari. Na ni sawa sawa mtu akwambia ukimkamata mtu anaua utamfanyaje? Jibu huo unalipata pale ambapo siku umemkuta mtu ameua. Kwa hiyo sasa hivi huo utabiri unaweza ukawepo, lakini ambao hatutegemei kwamba natabiri sasa hivi Yanga akifanya vibaya mimi naweza kuikimbia timu au naweza kususa kununua jezi, naweza kufanyaje? Ndio maana zimesajiliwa timu ambazo nazo zinashindana kufanya nini? Kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kila timu imejiandaa kadri iwezekanavyo ili iweze kushinda. Inapofika hatua tukateleza kwamba tuweze kuchukua ubingwa tena, tumepoteza, sidhani kama itufanye tuvunjike moyo. Na maana kama tungekuwa tunafanya hivyo misimu mitatu yote imepita hatujachukua ubingwa, lakini hatujakata tamaa wala kusema tumesusa tena, tutaki Yanga tuifute. Hapana, tumepambana na tukasema sasa tujizatiti tupate wachezaji wenye ubora ili tuweze sasa kukompiti vizuri ili tuweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo maximum ya kuchukua ubingwa 75% tunayo na nia ipo, na hata hii mechi iliyotokea tukasuluhu mara ya kwanza, tulianza vile vile tulisuluhu, lakini mwisho wa siku matokeo umeyaona. Mimi ninachowapa mashabiki imani yangu, na naombea sana wachezaji, naombea sana uongozi na yale mashirika yanayotusaidia wale wa kina GSM, tuendelee kuwapa nguvu na kuwapa moyo. Sidhani kama jambo wanalolipanga lifanyike, wananchi wanasema tuna jambo letu. Kwa hiyo jambo letu lazima likamilike msimu huu.
Dua yako ipi kwa wanasimba?
Dua yangu kama siku zote sisi wanasimba tunawaambia acha tu mtoto alale bila nguo, lakini mtu mzima avae. Kwa hiyo tunaomba sana hata hizo mechi viporo viporo vizidi kuchacha, viwe kabisa nafunza ili sisi tuendelee kupeta. Mwisho wa siku tuje tuelewane, kila mtu ashinde mechi zake.
Ni mchezaji gani ambaye unampenda sana Yanga ambaye amejitokeza kwenye msimu huu?
Kwa kweli wachezaji wote maximum nawapenda wote, lakini mmoja wapo ambaye ananigusa sana ni yule wanamuita Kipanga TK Master. Kwa kweli ananifurahisha sana, anakupigia mpira hapa Mbagala, mtakutana tu njiani.
Katika wachezaji wote wa Yanga, ni mchezaji yupi wa Yanga ambaye unamuona kwa msimu huu ni star?
Kwa kweli wachezaji ni wengi, ni wengi mno. Yanga kila mtu ana uquality wake anavyocheza. Unajua mchezaji unamwangalia kwa ubora wake, ndio maana tunashindwa hata kumtofautisha nani ni star wa msimu huu, lakini ni pale anapoingia uwanjani nini anaenda kukidiva kwa watu. Anacheza, anapiga mpira, anajituma, ndipo unakuja kujua kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni quality yetu ambayo tulikuwa tunamtaka. Kwa hiyo wachezaji wote wana quality wa kucheza